Okay, tumeona baadhi ya wanawake duniani wakikosa uwezo wa kupata watoto. Hii ni kutokana na wengi wao kukumbwa na magonjwa ya mfumo wa uzazi, wakiwemo watu maarufu na wasio maarufu, ambapo inawapelekea hadi wengine kusafiri kwenda nchi za nje kutokana na sehemu walizopo kushindwa kuwatimizia haja hizo za kupata watoto. Kutana na Modo CALISAH ambaye hivi karibuni alizichukua headlines kupitia mitandao ya kijamii baada ya kudai kuwa ameanzisha kampuni ya kupandikiza mbegu za kiume, ila kwa sasa kampuni hiyo amesema kuwa wamesimamisha huduma hiyo. Msikilize akifunguka kuhusiana na hiyo kwenye exclusive interview na Ayo TV.
Tulifungua kampuni ya Spam, kampuni ambayo inasaidia wananchi wenzetu kwenye swala zima la ku provide watoto, kwa sababu tumegundua kwenye nchi yetu hii kuna watu wengi sana wanataka watoto wanakosa. Kwa hiyo tumejumuika kusaidia hawa watu ambao tunahisi tunaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Hii kampuni imeanza muda mrefu sana, ina kama miezi 4 tangu imeanza, lakini mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa sana. Tupo kwenye kusaidia. Kwa hiyo watu ambao wanataka msaada wanakuja kwetu, tunawasaidia. Na tangu tumeanza inaendelea vizuri, hatujapata malalamiko yoyote mabaya. Usajili unaendelea, tuna list za wasanii wengi tu ambao wao pia wameomba kujoin, ambao tayari tushawapa mkataba, tuko nao. Sasa hizo ni siri za kampuni, au sio? Wanaokuja ofisini kwetu ndo wanajua namna ambavyo sisi tuna provide hizo nini zao. By the way, ziko njia nyingi ambazo sisi tunatoa kwa wenye uhitaji, ikiwepo njia za kupandikiza, kuna njia za kawaida hizi za kujamiana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo njia ziko nyingi, lakini nikianza kusema sasa kuziweka wazi njia ambazo tunatumia sisi moja kwa moja itakuwa hakuna saja ya mtu kuja ofisini. Alafu unajua kuna wengine wamechukulia kama hii swala ni swala la uhuni, umalaya, wanakosea sana, wanakosea sana. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Ukienda nchi kama Marekani watu wanafanya hivi vitu sana, wanafanya hivi vitu sana. Kuna wengine mpaka tunawajua kwenye nchi yetu hii wanasafiri wanaenda China, wanaenda kupandikiza mbegu. Kwa hiyo kwa nini sasa uende China wakati unaweza ukaenda kwa the real deal akakupa kijana mwingine ambaye anaweza kukupandikisha mbegu? Kwa hiyo hivyo ni kama miezi 4 inaenda 5 sasa hivi. Amiliki ni mimi, niko na watu kadhaa kadhaa ambao wengine sitaweza kuweka hadharani nyuma yangu, lakini tuko na wasanii kadhaa ambao wao pia ni wafanyakazi. Tangu tumeanza tumepata wateja wengi sana. Wateja wengi sana. Siwezi kusema kwa idadi ni ngapi, lakini tumepata wateja wengi sana. It's doing very okay, very good. Lakini kwa sasa tumesitisha kidogo kulingana na vitu fulani fulani vilikuwa havijakaa sawa. Lakini soon tutatangaza tutakaporudi tena kwa season 3. Maana tulifanya mara ya kwanza tukaskip kwa sababu mwezi wa Ramadhani, tukarudi tena. Sasa hivi kuna vitu fulani viko kiserikali, tunajaribu kumalizia malizia, lakini baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa. Gharama za kutoa mbegu kwenye kampuni yetu ni makubaliano kulingana na uhitaji wa mtu binafsi, kwa sababu kuna wengine wana hela, wengine hawana hela. Kwa hiyo kuna wengine ambao tunawasaidia tu, kuna wengine tunawapa mkataba mrefu kulingana na ana uhitaji kiasi gani, na tunaangalia hali yake sana sana. Kwa hiyo hatuna bei specific kwamba bei yetu hii ni hii, lakini tuna kianzio chetu, lazima mtu awe anaweza kuafford kulipa ile bei ya kwanza ambayo ni kiasi fulani hivi. Siwezi kuweka hadharani kwa sababu hapana, hizi ni siri za kampuni.